Bwana Yesu asifiwe, mtumishi wa Bwana ambao unanisikiliza kwa wakati huu. Mi naitwa mtumishi Evanda Andrew. Natamani kitu kimoja ambacho natamani tujifunze siku ya leo. Mungu anataka kuwakomboa watu ambao wamepotea. Mungu anataka arudishe watu wake katika watu ambao wamepotea. Mungu anatamani awasogeze watu waliopotea na kuwapa roho ya uamsho ndani yao, na kupa roho ya unyenyekevu ndani yao, na kuwapa karama ndani yao. Mungu anatamani kusema na watu fulani. Mungu anatamani aseme na watu wake waliopotea. Raba shinda rabakuza. Tunaenda kusoma katika kitabu cha Mathayo Mtakatifu. Mathayo Mtakatifu sura ya 3 mstari wa 2, nayo inasema, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Wale waliopotea katika uzao wake Mungu, katika uzao wa Mungu, katika shamba la Mungu. Mungu anasema na nyie katika nyakati hizi. Mungu anataka awatoe katika kizazi hicho kilichopotea. Mungu anataka wavushe hapo na kuwaleta kwake. Anawaambia kwamba tubuni kwa maana ufalme wake umekaribia. Tubuni kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Roho Mtakatifu atawakumbusha wale wote waliopotea, na kila aliyepotea Mungu atamtafuta na kumrudisha katika himaya yake, na kumrudisha katika himaya yake. Anakuambia tubu, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Raba shinda rabakuza. Ufalme wa mbinguni umekaribia. Ufalme wa mbinguni umekaribia. Tubu leo, ambayo kutubu upo katika nyakati ambazo kutenda sana dhambi, maovu sana. Unasema mimi nitatubuje kwa sababu mimi ni mtenda dhambi? Umejihesabia kwamba wewe ni mtenda dhambi. Walikuwepo watenda dhambi kuliko wewe, ila hizo dhambi zako kwake Mungu sio dhambi, ila ukitubu kwake, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia, naye Mungu anakupokea. Yesu Kristo anakupokea ndani yako, unakuwa mtoto wake wa pekee, unakuwa mtoto wake wa pekee. Hivyo tubu, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Rabasheda kaza taramandораbusa. Hivyo Roho Mtakatifu akukumbushe ndani yako, akukumbushe we binti, akukumbushe we kijana, akukumbushe we mama, akukumbushe we baba, ili utubu, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Tuna nyakati chache sana ambazo tumebakia nazo, nyakati ambazo za kuhesabu sana. Mungu anatamani aachilie uamsho katika watu, aachilie uamsho katika nyakati hizi za mwisho, kwa sababu hii ni nyakati za mwisho. Anatamani wale waliopotea awalete kwake, anatamani waliopotea awalete kwake. Ndivyo anasema, analeta ile neno kwamba tubu, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Rabashenda rabakuza. Nasema na mtu mmoja hapo, tubu kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Hauwezi kuingia katika ufalme wa Mungu kasipokuwa kutubu na kumkubali Yesu Kristo kuwa mwokozi wa maisha yako. Rabashinda rabakuza. Yesu Kristo anakuambia kwamba nilikuja ili niwe nuru ya ulimwengu, ili kila mmoja aniaminie asipotee, asipotee, asikae gizani. Rabashinda rabakuza. Unavyomkubali Yesu Kristo ndani ya moyo wako, unavyokubali kwamba Yesu Kristo ndiye mwokozi wa maisha yako, anaachilia nuru yake, anaachilia nguvu zake, anaachilia roho yake, anaachilia roho ya upako, anaachilia roho ya maombi, anaachilia roho ya unyenyekevu ndani yako, anaachilia na Roho Mtakatifu ndani yako. Hivyo anakuambia tubu, kwa maana ufalme wa mbinguni. Nasema na mtu mmoja aliyepotea, nasema na watu waliopotea, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Rabashinda rabakuza. Kwa sababu siku za mwisho watu watajisahau. Kwenye raha hapo hapo ndipo parapanda italia na kuchukua kanisa lake Yesu Kristo. Atakuja kulichukua kanisa lake kwenye furaha. Rabashinda rabakuza. Rikasia mandarabosa. Rapapapabasenda rabakuza. Roho Mtakatifu akukumbushe sasa. Roho wa Bwana tembea ndani.